Fanana na wewe Bwana. Muinue hiye kiongozi wetu, muinue kiongozi wetu sisi wote. Yesu amekuwa kiongozi, alimwagwa damu kwa ajili ya dhambi zetu. Tunamuinua majira haya, ameketi katika mkono wa kulia kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba. Rebeke Tabaganda, wasahili, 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 wasahili Yesu, hatuna mwingine ila ni wewe.
Baba, hapa nasema unaweza, unaitwa Jehova, Alfa Omega, mwanzo na tena mwisho.
Anachokihitaji ni ibada ya mioyo yetu. Anachokihitaji yeye Mungu ni sifa kutoka vinywa vyetu. Maneno mazuri humfurahisha Mungu, maneno
Hakuna wa kufananishwa na wewe,
Oh yes,
mazuri huyafanya Mungu akaamuka
hakuna wa kulinganishwa na
oh yes, Lord.
kutoka kiti chake cha enzi na
wewe. Wewe ndiye
Oh yes, Lord.
kutuinukia.
mwanzilishi wa maisha yetu, wewe ndiye
Anatubarikia maisha yetu.
Jesus,
kimbilio langu, ngome
Jesus,
Majira haya tukuinua
yetu ni wewe, Simba wa Yuda ni wewe.
Jesus.
Jina lako liinuliwe Bwana,
Rekatabaganda.
Thank you, Lord.
jina lako limetukuka,
Yesu kirudi usituache.
Thank you, Lord.
jina lako limeinuliwa.
Yesu kirudi usituache.
Thank you, Jesus.
Wewe ni yule yule jana na leo hata milele ni wewe.
Yesu kirudi usituache. Tuhubirie watu, tupe nguvu. Tuwanenee watu waokoke, tupe nguvu.
Wewe unaitwa mwanzo na tena mwisho, mponyaji wetu Bwana, kimbilio letu ni wewe.
Maana kurudi kwako kukaribu. Maana kurejea kwako kukaribu Yesu. Tupe nguvu Bwana.
Wewe Bwana, ni
Jesus,
Tupe nguvu Yesu.
wewe Bwana,
Jesus.
Tukaweza kuwajuza yetu watu ya kwamba unarudi tena.
hakuna kama wewe.
Unarudi tena.
Ninakuinua Jehova, ninakuja kwako.
Anarudi tena Yesu.
Yes Lord, unarudi tena, haleluya ni kwako, utukufu haleluya ni zako.
Anarudi tena Yesu. Anarudi tena. Kwa yeye Bwana aitaye siku za mwisho mabaya kote, aliyeitwa kuwa shahidi kwa waliopotea njia, kutumika kama chombo waone wajue, ni mwaminifu kwa ahadi alizoweka Yesu.
Yes Lord, yes Lord.
Kwa yeye Bwana aitaye siku za mwisho mabaya kote, aliyeitwa kuwa shahidi kwa waliopotea njia, kutumika kama chombo waone wajue, yeye ni mwaminifu kwa ahadi alizoweka Yesu. Tunakiri anarudi tena Yesu wetu,
Yesu anarudi tena.
Utukufu,
Utukufu,
haleluya, tumbariki, tumwinue, sifu, sifu Bwana anarudi tena. Tusaidie kuhubiri Yesu anarudi. Tunakiri kwako majira haya Yesu wetu,
Yesu anarudi tena.
Pe utukufu,
Utukufu,
haleluya, tumbariki,
tumuinue,
sifu Bwana anarudi
tena.
Kila siku twajiandaa kumlaki mawinguni, sifu Bwana anarudi tena. Siku tunajiandaa tumlaki mawinguni, sifu Bwana anarudi tena. Haleluya, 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 haleluya. Sifu Bwana, sifu Bwana anarudi. Tumshangilie Bwana Yesu akirudi.
Akirudi tena apate tumefanya kazi yake. Muabudu, mwambie akusaidie ya kwamba anaporudi apate ya kwamba damu iliyomwagika msalabani imetenda kazi katika maisha tunaoishi karibu na wao, kwa jina la Yesu.
Zaburi 121 nasema hivi, I lift up my eyes to the hills. From where does my help come from? Verse 2, my help comes from the Lord who made heavens and earth. He will not let your foot to be moved. He who keeps you will not slumber. Behold, who keeps Israel will neither slumber nor sleep. The Lord is your keeper. The Lord is your shade on your right hand. The sun shall not strike you by the day, nor the moon by the night. The Lord will keep you from all evil. He will keep you. He will keep your life. The Lord will keep your going out and your coming in from this time forth and forever.
Hallelujah.
Amen.
You can bless the Lord in your heart. He who keeps Israel. The Lord will not let your feet to slumber. He will not let your feet to sleep. He neither sleeps nor slumbers. The Lord will protect you. Yeye ambaye ameinuliwa juu sana. Mwandishi akasema atainua macho yake juu milimani na akauliza msaada wake utatoka wapi? Akasema, my help comes from the Lord who made heavens and the earth. Naye mtumishi wa Mungu John the Baptist akamtazama Kristo akija na akasema, behold the Lamb of God who takes away the sin of the world. Yeye ambaye ameinuliwa juu ya vitu vyote, yeye ambaye anachukua dhambi ya ulimwengu na kuiondoa, yeye ambaye alitoa maisha yake kwa niaba yetu, ni nini hicho ambacho atakizuilia asitupatie? We are declaring, Jesus, you are highly lifted up. You are highly exalted in our souls. You are highly lifted up in our minds. You are highly exalted up in our families.
Yes, Lord.
Jesus, we choose to elevate you and to put our trust upon you.
Yes.
Tutatazama juu ya milima, tutatazama juu ya vitu na mambo ambayo yameinuliwa.
Msaada wetu
Msaada wetu utatoka wapi Bwana?
msaada wetu ni kwako Jehova,
Yawezekana kuna magonjwa yameinuka, yawezekana
Hey.
msaada wetu ni kwako,
madeni yameinuka, yawezekana dhambi
Oh,
uponyaji wetu uko kwako Baba, nguvu zetu ziko
zimeinuka, yawezekana vitisho vimeinuka.
yes.
kwako, uponyaji wetu kwako,
Naye mwandishi wa Zaburi akasema, nitatazama juu ya milima, msaada wangu utatoka wapi?
nani?
Utatoka kwake aliyeumba mbingu na nchi. Jesus, you are highly lifted up, exalted above diseases, exalted above every imagination, exalted above the works of man, exalted above all other forces.
Oh, yes, Jesus.
Oh yes, Lord, we are singing and we are saying, you are highly lifted up, Jesus.
Oh, yes.
Yes, Jesus, you are highly lifted up. You are highly exalted. Wherever you are, my brother and my sister, sing with us. Sing with us. Usivutwe chini. Tutasema na tumwambie ya kwamba he is highly lifted, lifted above that situation, lifted above that condition, lifted above that debt ambayo inakusumbua, above that case ambayo imekupatia sleepless nights. Declare, let the Lord be exalted and his enemies be scattered today. Yes, Jesus, highly lifted up.
You are highly lifted up.
Shekaya mama mama zenda.
Jesus, Jesus, you are highly lifted up.
Yes, Lord. King Jesus, higher lifted.
Jesus, Jesus, you are higher.
Hallelujah, Lamb of God.
You are high lifted up, Jesus,
High. Jesus,
You are higher.
Jesus. You are high lifted
you are higher lifted up.
Nobody like you.
up, Jesus, Jesus.
You are higher.
You are high lifted up, Jesus,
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 Jesus.
you are higher.
You are high lifted up, Jesus,
Katika enzi yako.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Hatuna mwingine, tunakuinua katika enzi yako.
Umeinuliwa katika enzi yako.
Twasema Yawe, wewe Yawe, wewe ni Yawe,
Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu,
oh Yawe, oh Yawe, wewe ni Mungu wa miungu, wewe ni Bwana wa wanyonge, oh Yawe, unayeokoa ni wewe Baba, unayedumisha ni wewe Yawe, tunakupenda, wewe ni Mungu wetu.
wewe ni Mungu, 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 wewe ni Mungu.
Haleluya, wewe ni Mungu, haufananishi, haufananishi, umeinuliwa katika enzi yako.
Amen. Thank you, Jesus. Amen. Yes, Lord.
We worship you. Nobody like you, Jesus. Holy Spirit, we thank you. When your praises comes out, your glory comes out.
Your glory comes down.
When your praises comes out,
Your glory comes down.
your glory comes down. Higher, higher, higher. When the praises go up, your glory comes down.
Thank you, Jesus.
When the praises go up,
The praises goes up and your glory comes down.
your glory, bring your glory down, Jesus. Oh, higher, we lift you higher, higher. When the praises go up, your presence comes down. When your praises goes up, your presence comes down.
Nataka tutulie tu dakika moja as we allow our hearts to meditate and think about
Thank you, Jesus.
the Lamb of God, our God who brought us in this world and who will take us away from this world. And my brother and my sister, amidst mambo mengi ambayo yanaweza leta distraction from your life, it's good to take time and you meditate and you think the truth that you're here for a short moment. Man is not meant to live in this world forever. Your days are counted. And when people are many and they are doing many things together, it's very easy for you to be deceived that you cannot go that fast. I'm not predicting death, but death is inevitable. And death to me is not a big deal per se, but the big deal is how will you depart? How will you meet your maker? For some weeks, we've been thinking about giving our lives to Jesus and also leading others to knowing Christ. Na ni vizuri wakati kama huu unachukua some moments na unajiuliza juu kuna safari iliyo mbele yangu. Kazi yako haiwezi kuzuilia kuenda. Tunaona watu wana mambo makubwa and they leave them back. When this message called death is sent to come for you, nothing can hinder you from going. And I'm not saying this to make you afraid, but this is reality. That one day you go. Hautaenda ukiwa prepared. Na hata saa hii vile tunaongea, Hata siku hii ya leo kuna watu wataenda. So issue sio kuenda, issue ni je, huyo mtu ameenda akiwa aje? How is your relationship with your creator? Brother and sister, you came here one day, you were born. Haukujua utazaliwa tarehe ngapi. Nobody predicted his birthday. God made you to be born. Na isipokuwa wale wana commit suicide, nobody knows when you would go. So it's always good unakubali moyo wako udigest these truths that I am on an exit. I'm not here forever. How is my relationship with my Creator? How is my relationship with my God? How is my soul related with God? Am I at peace with God? How is my lifestyle? How have I been living? Has Jesus taken away my sin? Have my iniquities been pardoned? Have you been forgiven? Is Jesus Lord? Are you at peace with Jesus Christ? Are you at peace with your Maker? And if not, for whatever reason, you can whisper a prayer. Dead people don't pray. Dead people don't talk. Don't think you die when you pray when you be dying. Mungu ametupatia chances kama hizi ili tunatenga nafasi na wakati. Kazi ni danganyifu, inakuonyesha utaifanya milele. Maisha ya mwanadamu na roho yake is deceptive. It shows you utaendelea kukaa na unanaswa na eternity, unanaswa na the other life, the other dimension. When you are busy thinking unaendelea kama tu ndege vile unaswa. So take a moment and pray for your eternity. Pray for how you will end. Sijui kama ushaiombea ile siku uta depart from this world. Hata wale tumeokoka, pia Mungu, ningetaka kumalizia vizuri vile ulinileta katika dunia hii. Naomba nitamalizia vizuri. Naomba nitarudi kwa Mungu nikiwa sawa. Magonjwa sio issues, vitu zingine sio issue kubwa kama vile kuwa na ushirika mzuri na Kristo. Magonjwa hushika mwili huu tu, na mwili hata yule hajagonjeka siku moja ataenda, na sisemi watu wagonjeke. The big deal is not physical ailment or weakness. The big deal is the condition of your heart, the depth. How are you related with your Maker? If Jesus wants you now, if God calls you back home the way he brought you in this world, are you ready for that?
Jesus.
So just quietly pray for your soul. Pray for the way you will end, the way you will depart from this world. And you can also have some meditation. Uanze kuuliza, kuambia Bwana Mungu, naomba ya kwamba utengeneze maisha yangu. Na sio tu kuomba, pia wewe ukate kauli. Pia Mungu, nataka nikukaribie. Nataka kuacha njia za uovu na dhambi. Nataka kuelekezwa na wewe. Naomba kusamehewa na wewe. Ningeomba Mungu nimalizie vizuri hata siku hii ya leo. Nipatie hekima ya kufanya kile ninafaa kufanya kila siku. Nisipoteze muda wangu doing nothing. Nisipoteze muda wangu nikifanya dhambi. Nisipoteze muda wangu nikifanya mambo ambayo hayastahili. Katika jina la Yesu Kristo. Thank you, Holy Spirit. Sisi watu wako Bwana, siku zetu ni chache hapa duniani.
Jesus. Lepeda shata.
Na mara nyingi we are distracted by activities ambazo ni za muda mfupi.
Maisha yangu nani kama wewe?
Tunakosa ufahamu, tunakosa kutazama waliotutangulia, tumejizingira na mambo, tumekosa nafasi yako Bwana.
It's like you, Lord Jesus. Help me, Father, even on my last day here on earth, God.
Tunakuomba utusaidie.
Make a debusheta.
Help us to count our days.
I pray for that day when, Lord, you shall take me to home.
Help us to know our days are few. Help us to utilize the time, to utilize the time that you have given to us.
You shall take me home, my Father. I want to pray for this day that it may not come awkwardly.
Tutumie vizuri resource ya wakati katika jina la Yesu.
Lord Jesus, I may have accomplished the good task, that I may have accomplished the work that you gave me, the work of reaching out souls, the work that Father, you brought me here for, in the name of Jesus Christ, for there is none like you, Jesus.
Tutumie wakati wetu tukikuhudumia, tukikupenda, tukifikia wengine na kuwaleta katika ufalme wako katika jina la Yesu Kristo. Bwana, wewe ni mwema. Thank you. Thank you, Holy Spirit.
Father, help me. Rakedebaka. Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama katika safari. Sitaki kuchoka, sitaki kuiacha.
Nimalize mwendo salama.
Kuna mengi lakini nitachoka, lakini ninaomba
Nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
mwendo. Oh, Yesu wangu, Yesu,
Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
Yesu wangu, Yesu, mimi ni oh, Yesu wangu, Yesu wangu,
Nitie nguvu,
mimi
nimalize mwendo salama.
hata siku yangu ya mwisho
Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
nitakapondoka, ninaomba, ninaomba kazi yangu duniani, ninaomba, ninaomba, ninaomba
Yesu, nitie nguvu, nimalize mwendo salama.
nguvu za kuhubiri, nguvu za kuamini, ndiposa mimi nimalize mwendo salama.
Nitie nguvu,
Amen. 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 Jesus, we pray that you help us to spend our time well in this world.
Yes.
Na pia utupatie nguvu tumalize mwendo salama.
Ndio.
Tusaidie kuhesabu siku zetu na kukumbuka ya kwamba sisi ni wanadamu tu. Pamoja na mambo mengi ambayo umeingiza katika maisha yetu, pamoja na vitu nyingi ambazo unaweza kutubariki nazo zituzingire, manyumba na magari na utukufu wa macho. Help us to remember we are mortal beings. Siku moja tutaenda na siku zetu sio mingi. Na hivyo basi utusaidie kujiandaa kwa sababu ya siku kuu ambayo tunangojea of departing from this world. Help us to live like pilgrims. Tusaidie kuishi kama watu ambao wanajua wana safari ya kuishi. Help us, Lord, to spend every single day, every single hour in wisdom. Tupatie hekima Bwana ya kutumia wakati wetu vizuri. Kwa jina la Yesu tuseme amen.
Amen.
Basi mtazamaji wetu, Mungu akubariki sana, akutende mema. Tunashukuru kwa sababu ya wewe kukua pamoja nasi na pia kuparticipate katika hii kazi ambayo tunaifanya ya Mungu, na haswa wakati tunatolea Mungu ibada zetu, tunamuinamia, tunamuhimidi, tunampenda. Brother and sister, hii inapendeza Mungu, na hakuna sadaka ingine ambayo unaweza letea Jehova. Huwezi mletea pesa, mletea magari, huwezi mletea, hata kama tunatumia hizo vitu kweli tunamwabudu Mungu nazo, lakini ile kitu ambayo inaguza Mungu ni ule moyo ambayo umevunjika. Wakati wewe you break before God, you give him sincere worship from within your heart, it touches God. Together with other things that we do, that in essence hiyo ndio ya maana zaidi. Na ndiposa tumekuwa tukijifundisha na kuambia watu ya kwamba tunahitaji kuangalia the condition of your heart, all of our hearts. Mioyo wetu, how our hearts relate with God is very essential, is very key. Na tukaona ama tumekuwa tukiona ya kwamba mwanadamu, siku ya jana tulikuwa tunaangalia, tunaona ya kwamba mwanadamu amezaliwa akiwa na dhambi, akiwa na virusi vya uovu ndani ya moyo wake. Na tukaona ya kwamba is only the blood of Jesus Christ ambayo iko na uwezo wa kukutakaza, ikuoshe, ikutenganishe na hizo virusi vibaya, na wewe maisha yako yakibadilishwa na ukiokoka unafanyika mwana wa Mungu. So tumekuwa tukiangalia kuhusu kazi ya evangelism. Tumekuwa tukihamasisha wapendwa wote, watu wote ambao wanamjua Mungu, kuambia ya kwamba is the time of harvest. Na ni vizuri tujue watu wa Mungu, hata wewe ambaye unanitazama na wewe ambaye umeokoka, ujue ya kwamba majira haya ni majira ya mavuno. Na Mungu amesaidia ya kwamba duniani kuna majira ya kufanya kazi tofauti, kuna majira ya mvua, kuna majira ya kupanda, kuna majira pia ya Kuwa na baridi, kuna majira pia ambayo ni majira ya jua na kuweza kuvuna, na haya majira yote huletwa na Bwana. Na inakuanga ni bahati mbaya sana, ama inakuwa is a very unfortunate, mtu ambaye ni mkulima kwa mfano, ambaye hajatambua majira. Wakati watu wengine wanajiandaa kulima, yeye ndiye amelala. Wakati watu wengine sasa wanagojea jua chakula kikauke, wao ndio wanaenda pale na mbegu. Kutotambua majira inakuwa ni hatari sana. So as brothers and sisters, watu ambao tumeokoka, there is a wake up call for all of us. We know there is a time of great harvest. Huu ni wakati wa mavuno makubwa. Na tumekuwa tukijikumbusha na kusema ya kwamba the move of God will be triggered by our action. Lazima sisi kama watu ambao wanapenda Mungu, we take action ya kuenda kuleta mavuno. The Great Commission, kazi kubwa ambayo Kristo alituachia ni kuweza kuvua mioyo. Pamoja ya kwamba tuna makanisa tumejenga, tuna mijengo mizuri ya kupendeza, tuna project pale, tuna vikundi vya uimbaji, tuna uombezi na mambo mengi ambayo yanaendelea pale. Hizo shughuli zote ni nzuri, lakini tuliona jana ya kwamba the purpose as to why the church exists here on earth is not all those businesses, but the main purpose as to why the church exists in this world is to win souls. What do I mean? Tulisoma siku ya jana na tukasoma, tukaweza kuangalia katika kitabu cha John chapter 15, na kuanzia pale verse 16 tunaona ya kwamba Yesu Kristo anasema ya kwamba niliwachagua na nikawatuma muende mkanizalie matunda na matunda yenu yaweze kudumu. Na hatimaye anasema ya kwamba ili chochote mtakachoomba Baba yangu aweze kuwapatia. So the purpose as to why the church exists is for us to be able to win souls. So purpose ni kusudi ya kitu. Na sisi kama kanisa ni vizuri kama watu ambao wameokoka tuelewe kusudi hii na tuitambue vizuri. Kwa sababu nikichukua mfano wa kitu kama gari. Gari ukiulizwa purpose yake ni gani? Purpose ya gari tunaweza sema it is for swift transport, ama kwa sababu ya kutransport vitu quickly from one place to another. Unless vitu kama mkokoteni, unless vitu kama baiskeli ambazo zinaweza kwenda polepole, gari ina uwezo wa kubeba watu ama vitu kutoka one place to another na ifanye hivyo swiftly. So kazi ama purpose, the main purpose ya gari ni usafiri, kurahisisha usafiri. Lakini pamoja na hiyo tunaona ya kwamba kuna vitu zingine ambazo tunaziita functions, vitu ambazo zinasaidia gari kuweza kufanya kazi yake vizuri. Kuna magurudumu pale, kuna horn iko pale, kuna steering wheel iko pale, kuna lights ambazo ziko pale, kuna side mirrors ambazo ziko pale. All these components ni vitu ambazo zinasaidia gari to fulfill its purpose. Wewe hukununua gari kwa sababu ya redio. Ati unaamuka asubuhi unasikiliza redio, your favorite station, unakaa pale. Hatimaye ukimaliza kusikiza redio unatoka, unarudi saa hiyo ingine, unalalisha viti, unalala pale. Saa zingine hata unaweza chukua blanketi ulalie pale. Ukinunua gari na ikuwe hiyo ndio kazi ambayo ulinunua kufanya nayo, basi tutasema ya kwamba you don't know the purpose of a vehicle. Lakini ukitumia lile gari pamoja na haya mambo mengine, ukuwe una enjoy radio, una enjoy side mirrors, una enjoy the comfort of the car, lakini unaitumia kwa usafiri, tutasema unajua the purpose of the vehicle. Nalo kanisa la Kristo, nikitumia huo mfano, sisi ambao we are believers, brothers and sisters who are born again, I'm addressing you, mi nikiwa mmoja wenu, ni vizuri na ni lazima tutambue the purpose as to why we are here in this world. Tulisema ya kwamba the best place for us to live sio hapa duniani kama believers. Kuna majaribu, wengine wana backslide, wengine wanatukanwa, wengine wanapitia magonjwa, wengine wanapitia unyonge tofauti, wengine wanapata challenges. Why does God allow us to live here continually with evil men, with non-believers? Hata wengine labda ni mahali ambapo unafanya kazi ama mahali pale nyumbani. Ni kwa sababu there is a purpose ambayo tuliiona, tukaona ya kwamba Yesu anasema ya kwamba mimi niliwaita na nikawatuma muweze kunizalia matunda.
So the purpose as to why church still exists here. Hatukuokoka tukakuwa raptured tukaenda mbinguni pamoja na malaika kuinama na kuinuka. Hapana, tulibaki hapa kwa sababu kuna kazi, sio ili tuteswe na Mungu. Kama kungekuwa na kazi ya kufanya duniani hii, basi tukiwa newborn babes wa kiroho tungekuwa tunakuwa raptured, tunaenda mahali pazuri, tunagojea siku kuu ya wale wengine wote waokolewe. Lakini tunaokoka na tunabaki na tunaendelea kuishi hapa duniani mahali kuna uovu na dhambi na giza la evil limefunika, kwa sababu kuna purpose. Lakini it's very unfortunate, tukiangalia ule mfano nimetoa wa gari, ya kwamba makanisa yame embrace functions, mambo ambayo yanafaa kusaidia kusudi litimie. Functions ni kusema nini? Maombi ni mazuri kanisani na kuwa na vibrant group of prayer, a vibrant group of prayer warriors na kusensitize watu waombe ni vizuri. Lakini how many people wanaweza kuokoka mkijiombea, mkiomba siku 40, prayer and fasting without doing anything? Nobody will get saved. So hiyo prayer inafaa kusaidia kanisa liweze kufulfill purpose yake. Wapendwa wanafaa kuomba wapate energy, wapate grace, ili hatimaye waweze kuenda wakiwa na zile strength, wakiwa na ile power, wakiwa accompanied by miracles and wonders, ili waweze kuwin souls. Kujenga kanisa nzuri ni vizuri. Tumekuwa na projects makanisani, wachungaji. Acha ni wa address mimi nikiwa mmoja wenu. Project zetu tunazipampu na pesa, tujenge good buildings za kupendeza, manyumba ambazo ziko na vioo, hakuna mtu hataki hivyo. Tunaweka mascreen kwa churches zetu, viti vya bei kali, the state of art churches, na tunatumia years pumping money katika those missions. Yawezekana ya kwamba ile percentage mnatumia kufanya missions ama kufacilitate watu waende wakawin souls is maybe 1% or negligible. Lakini je, were we called to build mansions, to build mega churches, to build big structures? Sizipingi na hata mimi tunajenga na tunazipenda, lakini it's a high time we think about it. Wakati Yesu anaona our concentration katika mijengo na mambo mengine, ilhali mioyo every second souls are going to hell, people are dying and they are eternally lost, they are eternally separated with God. Hata katika hiyo neighborhood ya church yenu, there are people dying every other day, na muna members huko. Tumejifugia makanisani, watu ambao tumeokoka, tunapiga nduru, tuna enjoy, tuna praise God, tunatoa sadaka, tunajenga makanisa, tunasema kanisa letu ni nzuri, linavutia. We just enjoy ourselves, wishing Jesus Christ would come tomorrow, we go to heaven. Tunaombea magari mazuri, tunaombea fancy things. Yeah, sina shida nazo, but how is Jesus feeling? How is the Spirit of God feeling? Is God pleased with whatever we are doing? Brothers and sisters, brothers and sisters, watumishi wa Mungu, je, yawezekana ndio sababu tunaona ya kwamba makanisa tumejenga mazuri, lakini watu bado hawajabadilika? The world will not be changed by physical things. Kujenga kanisa nzuri inaweza vuta watu, lakini haitawabadilisha. The only one person who can change the lives of people, the only way is Jesus. Na anasema ya kwamba wakati nitainuliwa juu, nitajivutia wengi kwangu. Je, yawezekana katika our generation ndiyo sababu hatushuhudii Yesu akiaccompany kazi zetu with miracles and wonders? Je, yawezekana ndio sababu labda hatuoni yale mambo tuliona katika generation zingine, kwa sababu tumeabandon the Great Commission? The purpose as to why we are here, brothers and sisters, together na kwamba kuna some other things ambazo Mungu amezileta zitusaidie kufanya hii kazi. The main purpose is to win souls, period. Kuvua mioyo. Yesu alitoka duniani kwa nini? Angekuja ajenge majengo. Na siku moja wanafunzi wakamuonyesha vile temple.
Ilikuwa na utukufu, na wakaona, wow, this is beautiful, this is great, sisi we are Jews na hii ni yetu. Hebu angalia Yesu, cheki vile inakaa. Naye Yesu akamwambia ya kwamba hii mjengo naona kuna siku hakuna jiwe moja litakuwa limekaa juu ya hilo lingine. Na pia wewe ningetaka kukuambia hivyo pastor, na pia mimi nijiambie, hizo vioo tumeweka na hizo vitu tumeingiza huko, kuna siku inakuja hakuna jiwe litakuwa juu ya jiwe lingine, lakini mioyo ambayo uliweza kuvua, watu ambao uliwaleta kwa Yesu wataishi milele, watakutetea milele. The only thing about tunaweza toka nayo duniani hii, it is the souls of men and women who shall glorify God, who shall praise God, who shall worship God, who shall sing Hosanna, Hosanna forever and ever.
Hallelujah. Hosanna.
Naye Danieli akaonyeshwa ya kwamba wale watu wataelekeza wengi katika kuvua mioyo, watang'aa kama nyota siku bila mwisho. Ile kitu tu tutatoka nayo duniani hii, it is rescuing souls, and it's an urgent business, it's an urgent work, and appealing to brothers and sisters wote ambao wameokoka, bila kujalisha uliokoka jana ama leo, bila kujalisha umekaa church miaka mingapi, bila kujalisha una posti gani kanisani.
Yes. Yes.
This is a wake up call. It's time for harvest. It's a time for us to arise na tuanze kutangazia watu kuhusu Yesu. Tusibebwe na siasa, tusibebwe na mambo ya muda mfupi, tusibebwe na gospel ya materialism, tusibebwe na mijengo, tusibebwe na kujifungia makanisani, tusibebwe na vitu za kukaa za kufanya makanisa yetu yakae fancy na yakae ya kupendeza. Let us focus on the main agenda, the main work, the Great Commission, why Jesus left us here on earth. And I want to believe and I'm persuaded, brothers and sisters, as we engage in this, the heavens is going to be moved.
Hey.
The heavens is going to be to back us, is going to back up, is going to back this cause, is going to support us with the power and all that we require.
Yeah. Hallelujah.
Wewe unayenitazama na umeokoka, I'm addressing you. I'm speaking to you. Anza kuambia mtu kuhusu the love of Jesus Christ. Anza kumwambia, sio kazi yako kuokoa, but ni kazi yako kumwambia. Unaweza sema amesikia mara nyingi. Wewe ulisikia mara ngapi kabla uokoke? It is God, it is you who is God, it is you who God is going to use. You have to speak to them. Wengine mnaishi na wao nyumbani na hata labda hawajui wewe umeokoka. Wacha kufunika taa yako na debe. Kuwa na ladha, kuwa nuru ya ulimwengu popote pale Bwana ametuweka. Christians, let's arise. Brothers and sisters, let's arise. Let's be radical. Let's be vibrant. Revival hutokea wakati watu wanaanza kuombea mioyo meaningfully na wanaanza kuhusika na kuwahubiria popote pale. Na tukifanya hivyo, I want to believe there's a breed. Kuna generation, kuna watu fulani Bwana atawainua wanaohubiri genuine gospel, na ataanza kufanya miracles and wonders, akithibitisha what they are saying, I have sent them.
Yes. Yes. Yes.
Praise the name of the living Jesus.
Amen.
Na ningetaka niseme ya kwamba kwa wale ambao bado hawajampokea Yesu, nataka nisome John chapter 1 verse 29. John 1:29. Huyu ni John the Baptist ambaye anasema, the next day he saw Jesus coming towards him and said, behold the Lamb of God who takes away the sin of the world.
Amen.
Yohana ambaye alikuja kabla ya Yesu kutengeneza njia kwa sababu ya kuja kwa Kristo, akamuona Yesu akija kumwelekea na akaambia watu wote, tazameni mwana kondoo wa Mungu Anayeondoa dhambi ya ulimwengu. This is in singular, not sins but sin. Kwa sababu gani imeitwa dhambi badala ya dhambi nyingi? Dhambi ambayo Yesu alikuja kuondoa na dhambi ambayo watakaokataa kuondolewa itafanya wahukumiwe na watupwe milele na milele jehanamu, ni dhambi moja. Na dhambi hiyo tunaona katika Genesis ndio ilitendwa na Adam na ndio ilifanya ushirika wake na Mungu uweze kutenganika ama uweze kuharibika. Hiyo dhambi inaitwa the sin of unbelief. 29 imesema Jesus removed the sin, the Lamb of God who removes the sin, singular. That sin is the sin of unbelief. Kwa sababu tunaona ya kwamba Mungu alimwambia Adam, usikule huu mti, na uamini ya kwamba wakati utakula huu mti you will die. And he was supposed to believe that, period. Lakini baada ya muda mfupi kukaja somebody else. The enemy came into the scene with a different narrative, with a different message, with a different suggestion. Na akaambia the same person, Adam, God told you not to eat, but hear this, Adam. Wachana na Mungu, sikiza vile ninakuambia. Mungu alikuambia usikule, lakini ukikula hautakufa, utakuwa kama Mungu. So Adam, the same man, was faced with two choices. Either to believe God or to believe Satan. God said, don't eat. If you eat, you die. Satan comes and says, Adam, that's a lie. Eat. If you eat, you become wise. Na kwa sababu Mungu amepatia kila mwanadamu, mimi nikiwemo na wewe unayenitazama, what we call free will. We are not like robots. You cannot be controlled with the remote by God. Amekupatia free will, uamuzi wa kuchagua kile utafanya na kile utafuata. So Adam akachagua kutomwamini Mungu na kumwamini Shetani. Kwa hivyo alienda akakula ile alikatazwa, and he died. Na hiyo kifo ni kusema nini? It is separation with God. Na tunaona ya kwamba mahali palikuwa panaitwa shamba la Edeni, mahali walikuwa na ushirika na Mungu na alikuwa amepatiwa kila kitu. Mungu akaleta malaika wa moto na akafukuza mwanadamu. Na kutoka hapo mwanadamu akaanza kukufa hata physically, akaanza kukimbizwa na wanyama ambaye angefaa kuwatawala, akaanza kugojeka na kutawaliwa na shetani. And that is the genesis ya magonjwa na shida na kutawaliwa na shetani na kukimbizwa na yeye, ambayo hata wewe siku ya leo unapitia. Kwa hivyo Mungu kwa hekima yake akaleta the second Adam ambaye ni Yesu. Maandiko yanamuita the second Adam. Akatoka mbinguni akaja aondoe ile dhambi ya kutoamini. Na akakuja sasa sio kwa Adam mtu mmoja, akakuja kwa watu wote duniani, wewe na mimi unayenisikiza. Akakuja with information ya kuambia watu ya kwamba nimetumwa na Mungu, muniamini. Niko na uwezo wa kuwasamehe na kuwabadilisha, na mkiniamini nitawapatia eternal life. Naye shetani ambaye ni mzee wa uongo tangu milele, na yeye anakuja na another information. Peter, John, Mary, achana na Ukristo, achana mambo ya wokovu, wachana, hiyo ni uongo, ni kudanganywa. Watu wachache ni watu wa uongo, wachana na wao, si wamejaa huku, sisi tunawaona. Anakuhubiria hivyo. So you have a choice. You either believe what Jesus is saying or you believe the story of the devil. Na brother na sister, nataka kuambia ya kwamba hautakuwa different. Just like the fate of Adam ambaye alichagua Kutomwamini Mungu na akachukulia kimzaha, akaamini shetani, and he died and he was separated with God. Na kwa hiyo miaka yote tangu dunia iumbwe, tangu Adamu aanguke, tumekuwa tukisuffer. Mungu amesema the second judgment kwa wale watakataa kumsikia mwana wa Mungu aliyetoka mbinguni, mwana kondoo aliyekuja kuondoa dhambi zetu. Wote watakaoamua ya kwamba hawatamwamini, they will be separated with God. Wakati huu sio kwa muda mfupi, forever and ever.
Amen.
So I am here to challenge you and to appeal to you and to plead with you, wewe ambaye unanisikiza na umekuwa ukijoke na hii ukweli. Choose to believe Jesus. Choose to give your life to Christ. I want to read the last verse ambayo nitaisoma leo na hatimaye tutaenda kuomba. Romans chapter 10 from verse number 8. This is how to get saved kulingana na Biblia, na hii ndio process ya kumpokea Yesu. Verse 8 yasema, but what does it say? The word is near you, in your mouth and in your heart. That is the word of faith that we proclaim. Because if you confess with your mouth that Jesus Christ is Lord, and you believe in your heart that God raised him from the dead, you'll be saved. For with the heart one believes and is justified, and with the mouth one confesses and is saved. For the scripture says, everyone who believes in him will not be put to shame. Brother, it's all about believing in your heart and confessing publicly. Why should I confess publicly? Because the Bible tells you this is the way to get saved. Mbona useme ya kwamba nimeolewa na Yesu na hutaki kutangaza? Mimi nikioa mke wangu ambaye nilimuoa, niliambia watu wote. Mbona mtu atake kuolewa na Yesu lakini hataki kutangaza? Public declaration ya shames the devil. Na kutoka saa hiyo unasema mimi ni enemy wa shetani na mimi ni mfuasi wa Mungu. So we do it because the Bible tells us you believe in your heart na utangaze na kinywa chako, kwa sababu moyo ndio unamwamini, ile unaamini Yesu alikuja aniokoe, na kutoka hapo unaanza kuconfess na kuambia watu. Na imekuwa ni ngumu watu kufanya hivyo. Watu kwenda kanisa ni rahisi, kufanya kazi ya Mungu ni rahisi, kupeana sadaka ni rahisi, lakini ikifika mahali umwambie mtu confess with your mouth and believe in your heart and confess with your mouth, anasema hapana. To a point kuna dini ambazo zinasema dini yetu hatuokokangi, dini yetu hatufanyangi hivyo. How? And the Bible says you are Christians. Na inasema ya kwamba njia yetu ya kuokoka ni kuamini na mioyo yetu na kutangaza na kinywa ya kwamba Yesu ni Bwana, kwamba Mungu aliweza kumuinua kutoka kwa wafu. Kwa maana tunaamini na moyo na mdomo inakiri, kwa sababu yeyote atakayemwamini hataweza kuaibika.
Amen.
Believe in Jesus today.
Hallelujah. Hallelujah.
Brother, believe in Jesus.
I believe.
Sister, believe in Jesus.
I believe.
And make a confession with your mouth.
Hallelujah.
If you are there and you want to take this step and you save yourself from the judgment and eternal separation with God, usiwe kama Adam, believe Christ. Unaweza confess hivi na mdomo yako bila kuogopa. Sema, Bwana Yesu, siku ya leo na kufungulia moyo wangu.
Na Yesu, siku ya leo kufungulia moyo wangu.
Nimekubali mimi ni mwenye dhambi na bila wewe nimepotea milele.
Nimekubali mimi ni mwenye dhambi, na pia
Nimepotea milele.
Leo hii
leo
Leo
Nisamehe dhambi zangu.
Nisamehe dhambi zangu.
Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu na uliandike pamoja na watakatifu kwa kitabu cha uzima.
Futa jina langu kwa kitabu cha hukumu na uliandike pamoja na watakatifu kitabu cha uzima.
Nimetangaza ya kwamba wewe ni Bwana na nimeamini ulikufa msalabani uweze kunisamehe.
Nimetangaza ya kwamba wewe ni Bwana na nimeamini ulikufa msalabani uweze kunisamehe.
Nitakufuata na nitaambia wengine kuhusu wema wako.
Nitakufuata na nitaambia kuhusu wema wako.
Bwana akubariki sana. Wapendwa nyinyi ambao mmeokoka, endelea kufanya hiyo kazi. Wacheni tuwakishe moto wa injili wherever Bwana ametutuma. Wachungaji makanisani, anza kuhubiria watu, kuambia watu kuhusu evangelism. Wacheni tutume hii kazi kwa wao na tuwakishe moto katika taifa letu. And I want to believe the Lord will bring revival. Wewe ambao umeokoka, join kanisa hapo kwenu, enda kanisa this coming Sunday na waambie nilikubali Yesu through TV. Pia unaweza kutuandikia SMS kwa hiyo namba ya 0711, itakuwa ni baraka kwetu. Na pia wale ambao wangetaka kusupport what we are doing through their finances, the door is also wide open. God bless you so much. Let's meet tomorrow na tutaendelea kubarikiwa katika jina la Yesu. Amen, amen, amen. Praise and worship.
Wamwendea Yesu kwa kusafiwa na kuoshwa kwa damu.